Karibu nyumba ya makimbilio. Like, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kujipatia matukio kwa wakati. Asante. MOTOMOTO TV Online. Kutana na Mungu live. Kutana na Mungu live. God Save Me Media ndiyo jibu lako.
Kwa picha zenye ubora wa hali ya juu zaidi na video kali, usisite kututafuta kwa mawasiliano 0768071293, 0768071293. God Save Me Media, kwa huduma zenye ubora wa hali ya juu zaidi, karibu nawe.
Nasafiri kwenda Bukoba. Wakati nimefika Bukoba, kabla sijaondoka, walitokea manabii. Unajua katika manabii kuna manabii wa kweli na manabii wa uongo pia. Sijui kama unakubaliana na mimi. Maana kuna Wakristo wengine wanaamini kila chochote. Wakafika kanisani kwangu wakaniambia, mchungaji, tumekuja kutembelea kanisa, tutakuwa na huduma tatu. Huduma ya kwanza, tumeambiwa na Mungu tuje tuombe nyumbani kwako. Nikawakaribisha sana, nikasema njoni mfanye maombi nyumbani kwangu, hakuna shida, njoni. Wamekuja pale nyumbani wakafanya maombi, yani maombi ya rohoni sana, na moyo wangu ukafurahi sana kwa ajili ya yale maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huduma ya pili wakasema, mchungaji, tutakuwa na huduma nyingine. Hapo ndipo waliponigusa na waliponikwaza sasa. Mchungaji, tutakuwa na huduma ya kuwapaka waumini mafuta wa kike, watoto tutawapaka mafuta ya mgando, watu wazima tutakuwa tunawapaka mafuta ya maji kwenye ibada Jumapili. Nikasema hiyo huduma tafadhali naomba muiache kwanza, na unajua mimi niko ninaondoka kwenda Bukoba. Nikasema sawa, wewe nenda, hata kama umeenda sisi tutafanya huduma. Bwana Yesu atusaidie sana. Huduma walioifanya ilikuwa ya ajabu. Unajua mchungaji kama hayupo yanaweza kazuka mambo ukabaki unajiuliza kwa nini viongozi waliruhusu mambo haya. Siku ya Ijumaa walifanya mambo ya upuuzi, mambo yasiyofaa. Na waumini, sikiza nikwambie askofu, hawa waumini wako tayari kupokea kila chochote kile. Kuna wengine hawana hata roho ya upambanuzi. Kuna watu wengine pia hata neno la Mungu hawalijui. Hebu waliokuja na Biblia kwenye hii ibada waonyeshe mikono yao namna hii. Biblia utaziona chache, na wengine wanasema wana Biblia lakini agano tule tu agano jipya, zile agano jipya ndio Biblia. Hawajui maandiko. Siku ya Ijumaa huwezi kuamini, akina mama kuna maeneo walikuwa wanavuliwa nguo halafu wanapakwa mafuta. Akina baba kuna maeneo katika sehemu zingine kabisa ambazo mtu hatakiwi kuziona, wanapakwa mafuta ndani ya chumba cha nini? Cha maombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu amepotea, yumo kanisani lakini amepotea njia. Mwingine ana kibanda cha duka, ili kile kibanda kiwe na wateja wengi. Wengine wameenda kwa waganga wa kienyeji, na wengine mmevaa hirizi lakini kwenye ibada mpo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kulikuwa na mchawi mmoja alikuwa anaitwa Kintingwa kule Kigoma, alivuma sana. Yule baba akikupa dawa ya mapenzi, dawa ya ndoa, yaani nakwambia mama alikuwa na uwezo wa kumfanya baba kuwa kama zezeta. Na mpaka leo hii kuna wababa wengine ni mazezeta na wao hawawezi kujua kwa nini ni mazezeta. Yaani mtu anapewa Maiti hiyo hiyo inachanganywa na chakula na chakula. Huwezi amini. Mwanaume uliyemwambia ninakupenda, lakini umekutana akina mama vishawishi, wanakushawishi umulishe mwanaume vyakula visivyofaa. Maji yaliyoosha maiti yanachanganywa na chakula, unalishwa wewe, ili kwamba akili zako ziwe kama za mtu aliyekufa. Na kama mama haijalishi ni kadogo kanakuwa kanakuamurisha. Naenda shambani, chota maji, utajaza nani vyombo vyote, taonana jioni. Sawa, ufike salama. Mtumishi wa serikali, mwisho wa mwezi naomba unipe mshahara wote, ninahitaji niwape matumizi nyumbani kwetu. Mama, hakuna shida. Yule baba alikuwa anasema hivi, alikuwa na uwezo baba asitembee na chochote mpaka nguo zinamuishia. Kwa kukuhurumia anaweza kukuchukulia kimtumba kule sokoni. Kama kitakuwa kinapaya huku chini inakuwa kama kile cha kusaga kwenye mashine, sawa tu. Unavaa hicho. Sababu ya madawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wamepotea. Baba mmoja anaenda kwa mganga wa kienyeji anasema nahitaji niwe na upako wa Injili. Na wale waganga hawafanyi kosa. Nasema sawa, mtoe mwanao yule unayempenda awe sadaka, halafu utapata upako. Yule baba akamtoa mtoto wa kaka yake, akasema huyu ndiye atakuwa nimemtoa huyu awe ndiye sadaka. Hapo kumbe wale waganga wanajua. Alivyoangalia kwenye vipimo vyake akasema, huyu uliyemleta ni mtoto wa ndugu yako, tunataka utoe mtoto wako unayempenda. Akatafuta, unajua kuna baba katika familia anawajua watoto ambao hawapendi, anajua huyu yeye hata akifa wala hakuna shida. Akatoa mtoto ambaye alikuwa anamuona labda ni mbaya, labda hana utii, labda sio mzuri kwake. Akasema sawa, namtoa huyu ndiye awe sadaka. Akasema umemtoa mtoto ambaye haumpendi, toa mtoto yule unayempenda. Wakamwonyesha kwenye kioo, unaona, toa huyu, maana tunaona unampenda sana. Yule baba baada ya pale alitoka hana amani, akaondoka moja kwa moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Huku kuna watu wanatembea na hirizi lakini ni waumini. Unajua kanisani waumini walio wengi ni wanachama wa dini na sio wanachama wa Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanachama halisi kama akina Meshaki, Shadraka, akina Abednego kanisani hatuwaoni. Kuna mwingine kama hajatembelewa na mchungaji nyumbani kwake anaanguka kiroho. Halafu akiwa nyumbani anasema mimi mchungaji amenitenga na mpaka sasa mimi hanitembelei. Mchungaji anawapenda watu wengine. Kuna Wakristo wasiokuwa kiroho, ni kama watoto wachanga wanaoshikwa shingo siku zote. Hana muda wala hana nafasi. Hapa askofu amekuwa akizungumzia habari za kuomba. Mwingine anaomba maombi mpaka apangwe, kama hajapangwa hana nafasi ya kukutana na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanaonisikiliza? Hana muda. Tunao vijana hana muda wa kuombea ujana wake, hana muda. Na ndio maana kama hapa mjini unakuta muumini ni kijana yumo kanisani, lakini akitoka hapa mavazi aliyoyavaa hapa baadaye atakuwa na mavazi mengine. Ni kweli sio kweli? Hapa mnaona watu waliovaa suruali hawapo, lakini baadaye utaona mama mwenye heshima zake, yaani yuko vizuri kiroho na Mungu na alikuwa ananena vizuri na Roho wa Mungu. Baadaye utashangaa kinyago sio kinyago, binadamu wala sio binadamu.
Anakuwa tofauti na alivyokuwa. Angalia usipotee njia. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inazungumzia habari za Yesu kuja kutafuta kilichopotea. Soma Injili ya Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa lazima ujiulize kwamba je, nina uzima wa milele? Je, ninatembea ndani ya uzima wa milele? Maisha yangu ninayoyaishi yanaweza kuwa mfano hata kwa wengine? Bwana Yesu atusaidie sana. Jirani yangu anaweza kujifunza nini kuhusiana na maisha ninayoishi? Marafiki zangu ninaosoma nao wanaweza kujifunza nini kuhusiana na maisha ya kumwamini Mungu? Kila wanapoangalia sura yako ya kumwakilisha Kristo hawaoni kitu. Swala la kuchonganisha watu, na ndoa zingine unakuta hazina amani na zingine zinabomoka, watu wametengana ni kwa sababu wewe umechonganisha ndugu na ndugu, lakini kanisani humo hata kwa kunena kwa lugha unanena kwa lugha. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwanzilishi wa vurugu zote kanisani, waumini wakipiga kura, kura lazima kwa vyovyote vile itakuangukia wewe. Mwanzilishi wa ubishi kwenye kwaya, wanakwaya wangepiga kura kwamba ni nani mwanzilishi wa vurugu kwenye kwaya mpaka kwaya imeharibika, ni nani? Lazima kura ikuangukie wewe kama kura ilivyomwangukia Yona. Yona akaona ya kwamba mimi ndiye kisababishi, basi mnitupe nidumbukie wapi? Baharini, kwa sababu alikuwa anaepuka uso wa Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu mchungaji na ajivunie kuwa na wewe katika maisha ya kumsaidia kazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akitembea mtaa fulani akute watu wanasema kwa kweli kuna mtu kwenye huu mtaa. Tukipungukiwa kitu tukienda kwake anatusaidia. Kuna mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akienda shuleni, kama siku hiyo amepanga kwenda kuwafundisha vijana, walimu wamwambie askofu, kuna mtu, unao vijana ambao wamesimama vizuri. Vijana wengi huko mashuleni wameshachomoa mimba chungu mzima. Hata hivyo, hata atakapoweza kuolewa mimba zilishaisha. Wazazi wanabaki wanashirikiana kufanya maombi, tuombee jambo hili kwa sababu kuna mchawi pale jirani. Yaani najua wachawi kuna maeneo mengine tunatakiwa tuwatetee. Pale jirani kuna mchawi. Fanya maombi, funga ufungavyo. Huyu kijana alianza kumeza vidonge vya kuzuia uzazi akiwa form 1.
Karibu nyumba ya makimbilio. Like, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kujipatia matukio kwa wakati. Asante. MOTOMOTO TV Online. Kutana na Mungu live. Kutana na Mungu live. God Save Me Media ndiyo jibu lako.
Kwa picha zenye ubora wa hali ya juu zaidi na video kali, usisite kututafuta kwa mawasiliano 0768071293, 07680712.